Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Msanii anayefanya vizuri katika nchi ya Tanzania, hapa tukienda kumwongelea msanii anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz, ambapo jina lake halisi ni Nasibu Abdul, ameweza kuingia katika trending nyingine. Yani ni moja kati ya trending ambayo kwa sasa ana trend huko katika mitandao ya kijamii, yani tukiongelea Instagram, Facebook, Twitter, ndiyo msanii anaye trend kwa sasa baada ya kumposti moja ya warembo machachari sana wanaopatikana katika nchi ya Tanzania, ambapo ameweza kumposti mrembo mmoja ambapo ukimtafuta kwa Instagram basi anapatikana kwa jina la Pati Aika, lakini jina lake halisi ni Patricia. Lakini mrembo huyu ni mrembo kweli kweli, na watu wengi tumeona wameanza kujiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kumposti mrembo huyu. Unavyoambiwa, moja kati ya comment ambazo tumeziona watu wengi wakimuita shemeji. Kwa hiyo huenda mrembo huyu akawa ni shemeji, yani ni shemeji yetu, tukimaanisha kwamba ni mchumba ama mpenzi wa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia watu wa karibu wa Diamond Platnumz ndo wameweza kumuita shemeji, na tumemwona kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa na followers wachache, yani kabla ya Diamond kumposti alikuwa na followers kama 40,000 hivi, lakini mpaka sasa hivi tunavyosema ameweza kufikisha followers zaidi ya 55,000. Kwa hiyo tunaona boost ya Diamond Platnumz imeweza kumboost na kupata wafuasi wengi. Kwa hiyo tunaona mpaka msanii mkubwa nguli machachari mtu kama Diamond Platnumz kukuposti kwenye akaunti yako, tunaona hiki ni kitu ambacho kimempelekea kumposti. Lakini kumwangalia mrembo huyu ni mzuri sana Patricia, yani ni mzuri kumwangalia, ameumbika, ana sura nzuri. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz baada ya kumposti akaweza kumtagi na kuweka kiimoji cha kushukuru, yani thanks na shukuru. Umeona hii ikimaanisha kwamba kuna kitu huenda Patricia amemfanyia Diamond Platnumz na yeye hana budi kumshukuru. Lakini baada ya kuposti picha hiyo, basi tunaona watu wa karibu wameweza kucomment. Wa kwanza kucomment ni Dulla Makabila, ameweza kuandika hivi: kaka, unataka ufanye nini tena? Mbona tunaekana roho juu na huyo ana tatu yetu? Akaweka vimoji vya kucheka, yani kwamba mrembo huyu ana tatu ya Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba ni mpenzi wake. Lakini baada ya kuposti picha hiyo tunaona Lukamba naye akacomment na kusema kwamba wacha mtoto ajue kwanza nguvu ya Simba, nyavu moja mbovu mamake. Umeona mama mke, yani akimaanisha kwamba ameweza kusema kwamba mtoto inabidi ajue nguvu ya Simba. Kwa upande mwingine Lukamba yeye ni moja kati ya wapiga picha ama moja kati ya graphic designer wa Diamond Platnumz. Lakini tukamwona director Kenny naye akaweza kucomment na kuita shemu. Kenny ni moja kati ya watu ambao wanapatikana katika rekodi ya Zoom Production. Ameweza kucomment na kusema kwamba shemu, akimaanisha kwamba Patricia ni mpenzi wa Diamond. Lakini bila kuacha hivyo, Ricardo Momo, watu wengi tunamfahamu sana, naye ndo akacomment sana na kusema I say ndio kuuma nisha nini? Umeona mambo ya Ricardo Momo, anasema kwamba Diamond Platnumz anamaanisha nini. Lakini bila kumsahau mchambuzi wa mipira nchini Tanzania Edo Kumwembe na mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM naye ameweza kucomment na kusema maana halisi ya peace, yani akimsifia mwanamke huyo kwamba ni mzuri. Lakini bila kumsahau Doni Fumbwe naye pia ameweza kucomment na kusema kwamba Simba ndio umemaanisha nini? Tujibu haraka sana mashabiki wako. Hayo ni maneno ya Doni Fumbwe, mmoja kati ya wahasibu ambao wanapatikana katika pale rekodi ya WCB, na ni moja kati ya watu ambao wanadili na fedha. Lakini kwa upande mwingine, baada ya Doni Fumbwe kuposti picha hiyo na kuuliza anamaanisha nini, basi Lukamba akacomment, mpiga picha huyo Diamond, na kusema kwamba akamtagi Doni Fumbwe, wejiandae kesho yach katoe pesa benki mwasibu, yani akamwambia kwamba kutokana na huyo mrembo basi Doni Fumbwe ajiandae kwenda kutoa pesa pale benki. Ndio mambo hayo tunaona. Lakini kwa upande mwingine tunaona Uchebe, huyu ni mtu fulani hivi ambaye anapatikana pale maeneo ya Dar es Salaam, yani anadili sana na auto spare za magari hizi, kutengeneza magari. Basi Uchebe naye akaandika boss na vimoji vya moto moto. Kwa hiyo tunaona mrembo huyu Patricia ameweza kuziteka hisia za mashabiki wengi kutokana na urembo wake huu aliokuwa nao. Basi tunaona Diamond Platnumz ameweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Vile vile ukimfuatilia Patricia ni moja kati ya wajasiriamali. Vile vile huyu amesoma sheria Marekani, ameweza kusoma sheria Nchini England, sio Marekani. Amesoma sheria nchini England. Ni moja kati ya warembo sana sana Patricia. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamshauri vipi Patricia, kwa sababu Diamond Platnumz tunamfahamu kwa sasa ana watoto wanne na amezaa na wanawake watatu tofauti, tukimaanisha ana watoto wawili na Zari, ana mtoto mmoja na Tanasha, bila kumsahau mtoto mmoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako unamshauri vipi, lakini tunajua ni moja kati ya watu ambao mastaa sana, ukiwa nao nyota yako itang'aa. Lakini kuambia kwa upande wako unamshauri vipi Patricia? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.